Nilijaribu kukujia kwa live lakini kamera yangu ilipata shida. Mada yangu ya leo, kuna ziada gani ndani ya kuoa au kuolewa au kuzini? Kulala na mwanamke, kulala na mwanaume, kulala na mtu wa jinsia tofauti, kuunganisha maumbile yenu. Kuna ziada gani? Kiwango cha watu kuwa wanaweza hata wakaacha wokovu. Mtu akionekana anashauriwa kwamba ndugu, maamuzi unataka kuyafanya ungepiga hesabu vizuri, huyo mtu sio sahihi, hebu jaribu kukaa ujitathmini tena. Basi mtu anakuwa anaona mchungaji ni kama kuna fursa fulani ananikatalia, kuna opportunity fulani ya kukuza sana huduma na kukua kihuduma na huyu kijana na huyu binti na kwenda viral, kuwa popular. Kuna ziada gani? Ni kweli hivi? Ni kweli watu wanatafuta kukuza huduma? Kweli watu wanatafuta sijui kama ni kuwa na sijui msaidizi, ni msaidizi ambaye anakusaidia nini? Labda we mwenyewe hauna kitu cha maana ulichofanya duniani. Msaidizi anakusaidia nini? Nakuwa najiuliza maswali mengi kwa sababu mimi ninachojua mtu aliyeokoka kabisa huwa anakuwa muoga sana, muoga sana swala la kuolewa au kuoa, muoga sana, muoga sana, muoga sana swala la kuolewa au kuoa, kwa sababu kinachokuwa kinapiga kelele ndani yake sana ni uokovu alionao, kwamba okay, yes, nitaolewa ndio, nitaoa ndio, lakini uokovu wangu je, utakuwaje? Nitaendelea kukimbia zaidi ya hapa au hicho ambacho nitakutana nacho kitakuwa kinanivutia nyuma kila wakati? Wokovu wangu je, itakuwaje? Maisha yangu katika Mungu je, atakuwaje? Ndio hofu na mashaka makubwa ya mtu ambaye anakuwa ameokoka kabisa kabisa. Lakini sasa pamoja na ndoa nyingi kuwa zinawaka moto, watu kuwa wanafarakana, wanachomana visu, bado nawakuta vijana wako kwenye spidi kubwa za kukimbilia kuolewa, fursa yani kupata binti fulani sio mweupe mwenye mwanya ni kama moja kati ya fursa ambayo vijana ni wanachangamkia, wanasema damu inachemka, mapigo ya mbio yanaenda moyo. Ni hivyo hivyo, sijakosea, mapigo ya mbio yanaenda moyo. Kwa hiyo mapigo ya mbio yanaenda moyo, ti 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 ti. Wanajaribu kukimbia na kukimbizana huku na kule na kujaribu kuona uwezekano wa kukamata kibinti chochote na kukivuta ndani, huku wakijitetea kwamba wameoa ili wakuze huduma. Watu wengine wanasema, kuna mtu anasema siku nikioa sijui itakuwaje. Unajiuliza huyu mtu anakuwa anatazamia kitu gani cha maana, chenye uthamani, chenye uzuri? Kwa sababu mimi huwa nikiona dunia kama hiyo napataga mashaka sana kuhusu kinachoitwa kuoa. Napata mashaka makubwa mno, makubwa mno. Wakati fulani nasema kama dunia inaangalia hivi, imagine wewe siku umeoa, afu wewe binti uliyooa anashangaga wewe mwezi unapita hujawahi hata kutaka kuzini naye. Si anaweza akakuona wewe bwana unaweza ukawa sio binadamu, lakini akakukuta tu wewe kuna mambo fulani unamuhimiza, unamwekea mkazo, unaambia bwana hili hapana, hili usio mvivu, usio mzembe, hapa hapa fanya hivi, hapa fanya hivi, hapa tunatakiwa tukimbie, hapa tutakiwa, hapa tutakiwa. Asa au bwana, mbona kati ya moja kati ya viumbe katili sana. Lakini kumbe mimi ninachojua kulingana na Biblia ina maandiko, mimi ninachojua mwanadamu hakuambiwa aoe kwa sababu yeye alitakiwa sasa awe na mtu wa kulala naye. Amna. Ndio maana kwenye kitabu changu cha Maisha Bila Tamaa ya Zinaa nimeandika humu ndani kwamba kwa nini kuna haja labda ya mtu kusema kuoa. Kuna mada moja nimeandika hapa. Kwanza, je, kuna umuhimu wowote kwa mtu aliyeokoka kuoa au kuolewa? Kuna mada hii nimeandika hapa. Kuna umuhimu wowote wa mtu aliyeokoka kuoa au kuolewa? Lakini pia kuna mada nyuma yake hapa Kwamba ndoa sio zinaa na kuoa au kuolewa sio dawa au suluhisho la tamaa ya zinaa, bali kunaweza hata kuongeza hiyo tamaa ya zinaa. Lakini zaidi sana kuna mada hapa ambayo kusudi la Mungu kuweka ndoa sio zinaa, bali ni kufanikisha mambo mema mengi katika ufalme wa Mungu kuliko wale ambao hawajaoa au kuolewa. Sasa huku mbele kuna umuhimu wote wa mtu aliyeokoka kuoa au kuolewa. Tungerudi kwanza kwenye kusudi kwamba kwa nini Mungu aliweka hivyo. Hii mada inapoanza sema, narudia tena ule mstari wangu wa kwenye Mwanzo 2:18. Bwana Mungu akasema, si vyema huyu mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Kusudi la moja kwa moja hapo linaonekana kuwa ndoa iliwekwa kwa kusudi la kusaidiana kufanya kazi ambayo Adam alipewa kuifanya, yaani kuilima bustani na kuitunza. Tukimwacha Adam, je, sasa mwanadamu unaishi leo au ambaye umeokoka, wajibu wako mkubwa ni nini? Wajibu wako mkubwa ni nini? Ndoa ndo kazi yake ilikuwa kusaidiana kukamilisha ule wajibu. Ndoa kazi yake ilikuwa kusaidiana, yani kusaidiana kukamilisha ule wajibu, kufanya ule wajibu sawa sawa. Kabla sijaeleza wajibu wa mtu aliyeokoka moja kwa moja, nirudi nyuma kidogo katika historia ya Biblia. Mungu aliona duniani hapakaliki na kila njia anayoitumia kutaka kuwatoa wanadamu kwenye mateso yao, kama magonjwa na mapigo mbalimbali yanayotokana na dhambi wanayopitia wanadamu, imeshindikana, na ndipo akaona ni vema amtume Yesu sasa aje kutengeneza hali ya hewa duniani kama ilivyoandikwa, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mwaminiye asipotee bali awe na uzima wa milele. Hali kadhalika Yesu sasa alipokuja alifanya ile kazi na alituachia sisi hiyo kazi ya kuendelea kutangaza, kuhakikisha uzima watu wanapata ile neema, ile baraka. Lakini tuangalie kipande kikubwa cha wanandoa walioko sasa. Je, wanahamasishana labda kuhubiri Injili, kushuhudia, kukimbia huku na kule, au wanahamasishana uvivu tu na uzembe, na wengine hata wengine ni walokole, wanahamasishana tu upumbavu wa staili za kitandani? Hivi kweli hawa watu watapata thawabu au kuoana kwao mbingu zitakuwa zinaona ni kwa maana au zitakuwa zinaona ni kwa kipagani? Kwa sababu wapendwa, mimi sijui, lakini kwa upande wangu mimi nakuwa nasema ise, kwa kweli kama ndo hivyo basi wengine sisi tuwazage tu kugairi, tuwazage kugairi, kwa sababu humu duniani tumewekwa tuzifanye kazi ambazo Kristo alikuwa amezifanya, ameziacha, ametuachia na sisi tuzifanye, ametuachia na sisi tuendeleze gurudumu. Lakini hii namna ambayo unakuta watu sasa, yani ni kama nisipooa kwa kweli kipawa karama yangu nitashindwa. Amna maidia, amna. Mimi nalea watu, nalea kanisa, mimi sijaoa. Okay, naweza nikawa sina mipaka ya kumsaidia kila mtu, lakini bado nawasaidia, wameshika, wamebeba wokovu, na bado naendelea kupiga mbio ili niwaimarishe na niwafanye wabebe wokovu. Kama una wakati mwingine anakuwa anasema hamna, nikioa mapema nitawaambiaje vijana unaweza ukaishi bila kuoa? Yaani wewe ukawa tu wewe umeokoka tu unaoa mapema, hamna. Wakati mwingine ishi kwanza maisha ya bila kuoa kwa miaka mingi, utengeneze legacy, utengeneze status, utengeneze kitu au maisha ambao mtu anaweza akaja kujifunza kwako baadaye kusema, si bwana, kwa kweli yule bwana aliishi miaka mingi sana bila kuoa, kuna mambo alikuwa anashughulika nayo, kuna mambo alikuwa yule bwana tunajifunza mengi kwake. Ndio ubinadamu huo, sio kuwa ni mtu ambaye watu hawajifunzi lolote kwako. Haya, Je, kuna umuhimu wote kwa mtu aliyeokoka kuoa au kuolewa? Jibu la swali hili halitakuwa ndio au hapana, bali itakuwa katika maelezo. Naomba ufuatane nami katika maelezo haya kwa umakini mkubwa. Katika mada iliyopita nimegusia kidogo kusudi la Mungu kuweka ndoa. Najua falsafa ya wanadamu inaamini kuwa Mungu aliweka ndoa ili watu wazini au ili wazaliane na waijaze nchi. Falsafa ya wanadamu inaamini Mungu aliweka ndoa ili watu wazini au ili watu wazaliane na waijaze nchi. Nimeeleza kidogo kwenye mada zilizopita kuwa ni akina nani waliambiwa waijaze nchi na walikuwa na sifa zipi ambazo zimeandikwa kwenye maandiko. Hapa sipingi kwamba wanandoa hawaruhusiwi kuzaa watoto, ila napinga mtazamo walionao watu juu ya huko kuzaa watoto au kuingia kwenye ndoa. Lengo kabisa la Mungu kusema watu wazaliane lilikuwa ni duniani wajae watu, sio binadamu. Duniani walitakiwa wajae watu ambao wana sifa za mtu aliyeumbwa. Mwanzo 1:26, yani wao ni mfano wa Mungu. Sasa kutokana na kuharibika kwa dunia, tunaishi katika ulimwengu ambao zoezi alilotoa Mungu limebadilika. Yaani zoezi sasa hivi sio kuzaliana tena. Sasa hivi zoezi ni kuokoa watu na kuwasaidia watu kutoka kwenye mateso yao. Kama uamini kuwa hilo ndilo zoezi analotaka Mungu tuendelee nalo kwa sasa, basi wewe endelea kuzaa watoto wengi, alafu kisha kuwa nao wengi utaniambia kuwa thamani yako kwa huyo Mungu aliyekuagiza uzae imeongezekaje. Kwa kawaida mtu akipewa agizo fulani na akalitimiza barabara, huwa anapewa pongezi na kuwekwa juu au kuishi kwa namna bora sana. Nionyeshe mtu mmoja ambaye amezaa watoto hata 40, halafu thamani yake imeongezeka na ametukuzwa sana na Mungu kwa kutii agizo la zaeni mkaongezeke. Mimi naweza nikakuonyesha watu wengi tu ambao wanaweza kuwa na watoto watatu au watano, ila wanamsumbua kuwalea kwenye maadili ya wokovu wa kweli, wanamsumbua ada za shule, mavazi, chakula na kadhalika. Kama hiyo haitoshi, basi zaa watoto 10. Utaniambia kuwa injili utahubiri saa ngapi? Kama sio muda wote, utaishia kutafuta kile ambacho wanatakiwa wale. Utaishia kutafuta ada za watoto. Utaishia kuumiza kichwa jinsi ya kuwalea watoto, na hatimaye utajikuta kutoka ulipokuwa na mtoto wa kwanza mpaka mtoto wa 10, huenda wote wanaweza wakakushinda kulea. Umetumia muda mwingi na gharama nyingi kuwazaa. Yaani hapo huenda mke wako alikuwa na ujauzito kwa zaidi ya miaka 20. Yaani alikuwa na ujauzito kwa zaidi ya 20 au mara 20 au miaka 20. Umetaabika kuwalea, mke wako mwenyewe ametaabika kubeba hizo mimba. Wewe kama ni mzazi umetaabika kuwalea, na kusudi lako la kuishi duniani hujalitimiza hata kidogo. Hapo una miaka 60 ndio unasema kuwa mimi sasa ni mzee, siwezi kuhubiri Injili. Kwani ulivyokuwa na miaka 30 au 20, nani alikushika usiende kuhubiri Injili? Narudia tena kuwa sipingi kuzaa watoto, ila kuna haja ya kuwa na mpango kazi wa wewe kuwalea watoto na kulitimiza lengo la kuokoa na kusaidia watu na kubadilisha watu waje kwa Kristo Yesu, ambalo lina thawabu kubwa. Imagine wewe ukiwa na mtoto mmoja au wawili tu, unakuwa umetenda dhambi gani? By the way, watoto sio dhambi, ila kuna wakati wachungaji wanaanza kuhubiri fungu la 10 kwa nguvu ili mtoto wake akasome shule za international. Wewe unaona imekaaje hiyo? Sio kwamba tayari huyo mchungaji ameshaingia kwenye kundi la asiyewatunza wa nyumbani mwake ni mbaya kuliko asiyeamini. Wanaoomba maombi au kuombewa maombezi ili wapate watoto ni wapagani tu. Swali ni je, Yesu alimwombea nani maombi ili apate mtoto? Hivi unajua kwa Mungu anaamini katika wewe ili ukaokoe ulimwengu, na kwa vile wewe ambavyo hujielewi unasema moyoni mwako kuwa nazaa watoto ambao watanisaidia. Yaani Mungu anaamini katika wewe.
Wewe unaamini katika watoto utakaowazaa. Hivi sijui unajiona jinsi ambavyo unatazama mambo tofauti na Mungu. Iko hivi, ni wewe ndiye uliotakiwa kuwa sababu ya wokovu kwa watu wengi. Yaani ni wewe hapo ulipo, haijalishi umeoa, umeolewa, hujaoa, hujaolewa, fahamu kuwa ni wewe. Akili inayokuambia kuwa nikiolewa au nikioa ndio nitatangaza sana Injili, akili hiyo sio ya kweli, nayo yatoka kwa ule mwovu Shetani. Sababu kuu ni kwamba Mungu amekuokoa wewe kama wewe, hajakuokoa na mwanamke wala na mwanaume yeyote. Swali ni je, hiyo akili ya nikioa au nikiolewa ndio nitatangaza sana Injili inatokea wapi? Unaweza ukatupa uhusiano kati ya Mungu aliyekuokoa na huyo utakayemuoa au kuolewa naye. Na je, ili Mungu awe pamoja nawe, kuna haja ya kuwa na mtu mwingine pembeni zaidi ya watu wanaokuongoza kwenye imani? Hivi kuna uhusiano gani kati ya kuoa au kuolewa na kumsogelea Mungu kwa viwango vikubwa? Kama jibu ni hakuna, kwa nini wewe usimsogelee Mungu kwa viwango vya juu kabla hujaoa au kuolewa? Tukuone uko machachari kufanikisha mambo ya ufalme na kuokoa watu, ndipo tuamini kuwa wewe kweli ukioa au kuolewa huenda mnaweza mkaunganisha nguvu kufanya kitu chenye mshindo. Nimesema huenda kwa sababu kuna watu kwa unafiki wanajifanya machachari ili ampate mtu, na akiisha kumpata tu, aidha ameoa au kuolewa, ghafla anapoa na anageuka mwiba ndani ya siku chache tu. Katika vitu ambavyo hautakiwi kuamini ni kitu fulani alichoshindwa, kitu fulani ulichoshindwa ukiwa peke yako, ukaamini kuwa utaweza ukiolewa au kuoa. Thubutu. Sio kwamba na kukatisha tamaa kuoa au kuolewa. Mimi nataka tu uwe unajua vitu kinagaubaga. Kuna vitu vichache sana ambavyo huenda kwa wewe kuoa au kuolewa vinaweza vikawezekana, ila navyo vinawezekana hata bila kuoa au kuolewa. Zaidi ya hayo, una uwanja mpana wa kushughulikia mambo yaliyoshindikana kwenye maisha yako, kama tabia fulani chafu au uzembe fulani, ukiwa uko peke yako kuliko mkiwa wawili. Mkiwa wawili, udhaifu huo unaweza kuwa kwazo kwa mtu mwingine, na wewe hautakiwi kuwa kwazo kwa namna yoyote ile. Wakorintho wa pili 6 mstari wa 3 hadi wa 10, msio kwazo kwa namna lolote, ili utumishi wenu usilaumiwe. Ndivyo maandiko yanavyotutaka. Kiujumla, kufanya maamuzi ya kuoa au kuolewa na kuto kufanya maamuzi kama hayo kuko mikononi mwa mtu mwenyewe, kama ambavyo Yesu aliwahi kusema kuwa si wote wawezao kulipokea neno hilo, ila wale waliojaliwa. Maana wako matowashi waliozaliwa hali hiyo toka matumboni wa mama zao, tena wako matowashi waliofanywa na watu kuwa matowashi, tena wako matowashi waliojifanya kuwa matowashi kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Awezaye kulipokea neno hili na alipokee. Mathayo 19 mstari wa 11 hadi 12. Maandiko hayo yanaonyesha wazi kuwa mtu anaweza akapima upendo wake kwa Mungu na akaona kuwa nikiwa mtu niliyetengwa kwa ajili ya Bwana itakuwa ni vema zaidi, kwani atakuwa amejitenga na masumbufu ya dunia hii. Tunayo mengi ya kuongea na ya kusoma, ila mimi nikwambie, sio ni mtu ambaye utaishi ukitegemea kuna ziada yote kwenye zinaa. Kitabu hiki naamini kitaendelea kuponya mamia kwa maelfu ya watu. Kina elimu ya milele ndani, kina elimu ya milele, kina mambo fulani ambayo hata mimi mwenyewe wakati mwingine nikisoma sema kweli Mungu uko unaishi. Ni ufahamu, ni uelewa ambao wewe mwenyewe unakuwa unauonea wivu. Katika yote hayo niseme neema na baraka za Kristo Yesu vizidi kuwa pamoja nawe kwa jina la Yesu, amen.